Unaendeleaje?
Habari yako? Umetokea wapi?
Where are you from?
Sanya juu.
Sanya juu.
Ndio.
Mbona umembeba msukule?
You have carried a ghost.
Mimi naona ni baba yangu.
Oye ya ngai samia kaki. Nimesema siri za watu.
I've given out people's secrets.
Huyo baba ametolewa kitu kizuri kichwani.
That gentleman,
Samahani lakini
there's something good that has been removed from his head.
Ni mgonjwa.
ni mgonjwa.
Ndio, hapo alipo ni mgonjwa.
Hapo hapo
Anaumwa, ni mgonjwa.
ni mgonjwa.
He's sick.
Miguu inamsumbua miguu.
Eh?
Yaani miguu nini, yaani kiafya si hayuko vizuri.
Okay.
Sawa.
Naomba tusikilizane na
Listen to me.
Ndio.
kushauri
Ndio.
Let me advise you
ujifunze kwanza kumwabudu Mungu. Sema moja.
to learn to worship God.
Amen.
Say one.
Unaelewa vile baba?
Do you understand
Kuelewa?
Kwa sababu nakuona kwenye maumivu na mateso na mzigo mzito kwa muda mrefu.
me? Because I see you in pain and torment and a great burden for a long time.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Okay.
So nimetumia lugha kali, lakini si kosa langu.
Kwa hiyo, I've used the harsh language, but not, I just speak that which is.
Mimi naongea ninachokiona.
Ndio.
Umenipata vizuri eh?
Nimekupata.
Do you understand?
Sasa huyo si mimi simuoni kama ni mgonjwa, ila ninachokiona ni hichi hapa.
I don't see him as a sick person, but what I see is this.
Ninamuona baba ambaye alikuwa hodari
I see a man who was,
Ndio.
katika kutafuta.
Ndio.
he wrote,
Alikuwa anazunguka maeneo tofauti tofauti.
he used to go around,
Ndio.
Eh?
Ndio.
Miguu yake ilikuwa imebeba neema ya madini
carried grace,
Ni kweli.
Tanzanite.
Ndio.
Tanzanite grace.
Eh?
Ni kweli.
Walichokifanya, walichomoa nywele zake hapa,
What they did, they removed his hair
Ndio.
wakachukua kivuli chake.
and they took his shadow.
Tangu walipofanya hivyo hakuweza tena kitu.
Ever since then, he never,
Ni kweli.
Hata mtoe shingapi, mmehangaika hamna.
no matter how much you remove, you've suffered a lot.
Ni kweli.
Haeleweki anaumwa nini.
It doesn't, they don't know what is sick of.
Ukishamuona daktari anakuambia me, mi, mo, sijui, sielewi, kimbia.
When you see a doctor say, I don't know, I don't understand, just run away.
Tafuta nuru.
Amen.
Seek light.
Kwa sababu tiba haianzi na dawa.
Because healing does not start from medicine.
Ndio.
Daktari ni mfumbuzi,
The doctor is a revealer,
Yes.
sio mfamasia.
not a pharmacist.
Naongea na watu.
Am I talking to
Glory to Jesus.
Sasa Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Ndio maana sometimes inaweza nikawa zaidi ya daktari.
That's why sometimes I'm more than a doctor.
Yes.
Hands for Jesus.
Baba, njoo hapa.
Come forward.
Naongea vitu vigumu.
I speak hard things.
Naongea vitu
I speak hard things.
Vigumu.
vigumu. Pole.
Sorry.
Usiogope.
Don't be scared.
Lakini fanya kitu kimoja.
Do one thing.
Ndio.
Wachana na mtazamo wako.
Ndio.
Nimeshakwambia umejitahidi sana, umepita, umepambana
Don't look at your perspective.
Ndio.
na hakuna kinachoendelea.
I will fight.
Ndio.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda,
Ndio.
As the days keep going,
taswira ya mzee inaondoka.
Ni kweli.
your father's perception will change.
Hapa ulipo moyo wako umeshachoka.
Your heart has been
Kweli.
Na hili tatizo tayari linagawanya ndugu.
tired. But this problem has already divided the brethren.
The voice of solution.
Mimi kama nabii, sorry, lakini naomba uelewe lugha yangu.
I, as a prophet, I just want you to understand.
Mimi kama nabii simuoni mtu.
Nabii.
I don't see a person.
Ninachokiona ni kitu
What I see
Ndio.
kingine.
is a different thing.
Sawa eh?
Sawa.
Huyu hatakiwi kutibiwa, anatakiwa arudishwe alipo.
Okay, it's a different thing. He's not supposed to be healed.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie jirani, yeye,
Tell neighbor,
Jirani,
huwezi kutibiwa kama haupo.
you can never be healed if you're not there.
huwezi kujua kama haupo.
Ukiona mwili
When you see the body is being tormented,
unateseka, alafu ukianza kuona dalili ya vidonda, ujue kuna kitu kimetenganishwa na mwili.
and you start seeing signs of, just know that there's something that has been separated from your body.
Kuna kitu kikitengwa na mwili, unaoza na kuoza.
There's something that when it's separated from your body,
Aisee, msihangaike tena.
you start rotting.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Nitawashauri kama familia.
I will advise you as a family.
Ndio.
Nawashauri kama familia.
Familia.
I will advise you as a family.
Alafu tuone kile kinachowezekana, kwa sababu amekamatwa na shida yake ni marafiki.
And then, let's see that which is possible, because it's captured. And his problem is friends.
Ndio.
Katika hii dunia muombe sana Mungu akupe neema ya kukutana na watu sahihi.
In this world, pray to God that for you to get the grace of meeting the right people.
Amen.
Sawa?
Okay?
Usiumie na usipate shida yoyote.
Don't be hurt.
Lakini mimi simuoni mtu wa kumuombea.
I don't see a person to be prayed for.
Ndio mtumishi.
Ah? Naelewa vizuri eh? Kwani hamjamsaidia?
Do you understand me clearly?
Hamjamtibu?
Tumemtibu.
Eh? Sasa kwa nini haponi?
Haven't you gone to different hospitals? Why is he not healed?
Sasa ndio yani ndio mpaka tumehangaika mpaka ndio.
Mgonjwa akitibiwa anapona. Bili eh?
Go.
Pastor yuko wapi?
Where's the pastor?
Tuliza kichwa. Alafu yote unaojua wewe weka pembeni.
Just be calm.
Nitakwambia ukweli.
All that you know, just set them aside. I'll tell you the truth.
Sawa eh?
Okay.
Wewe si mtu mzima?
Ndio.
You're an adult. Yes.
Tutakusaidia.
We'll help you.
Utajua ukweli na ikiwezekana tutamchomoa alipo.
You'll know the truth, and if it's possible, we'll remove him.
Glory to Jesus.